Yanga Princess kwa upande wa wachezaji ukiwakilisha wachezaji, utayari wenu ukoje kuelekea kwenye mchezo wenyewe?
Kwanza kabisa napenda kuwasalimu, assalamu alaikum. Pia kwa sisi kwa upande wetu wachezaji, kocha wetu ametutrain vizuri mpaka sasa. Hakuna mchezaji yoyote mwenye wasiwasi yoyote, kwa sababu kocha wetu alituambia tukiwa mazoezini kwamba tunapocheza mechi, kila mechi ambayo ipo mbele yetu tuweze kupata ushindi tena wa magoli mengi. Kwa hiyo nina imani katika siku hiyo ya Jumapili tutafanya vizuri inshallah.
Swali kwa captain.
Fatuma, bado hakujawa na michezo mingi ya dabi kwa upande wa wanawake, bado tunafahamu, na timu ya Yanga ndio ilikuwa imepanda hivi karibuni pamoja na nyinyi kuanzishwa hivi karibuni. Natamani kujua kumekuwa kuna pressure kiasi gani kuelekea kwenye michezo hii, hasa watu wakijaribu kufananisha ushindani uliopo kwenye timu za kiume.
Ushindani upo kwa sababu hii ishakuwa dabi Simba na Yanga, kwa sababu wavulana wanakuaga kama hivyo, Simba na Yanga nao wakikutana lazima inakuwa mechi kubwa. Kwa hiyo sisi hatuna mechi rahisi. Kwa hiyo hii hapa ambayo tumekutana nayo na Yanga hiyo Jumapili, na imani kwamba sio mechi ndogo kama mechi nyingine kwa sababu ishaitwa dabi. Kwa hiyo mechi itakuwa ni kubwa, hatuangalii mapungufu ya wao na sisi tunajipanga kwenye nafasi yetu ambayo tunacheza, basi na imani tutafanya vizuri.
Amezungumzia pale mna pressure yoyote kwenda kwenye mechi?
Hapana, hatuna pressure kwa sababu ni mechi kama mechi nyingine tu.
Swali lingine?
Kapteni, labda morali ya wachezaji wenzako unaangaliaje na nini ambacho huwa unaongea sana kuelekea katika mchezo huu ambao mashabiki wanakuwa wengi uwanjani tofauti na mechi nyingine?
Kwa sisi morali kwa wachezaji, watu wote tuna morali nzuri kwa sababu kocha wetu kila siku anatuambia kwamba mechi yoyote sio rahisi. Kwa hiyo kila mtu na imani yuko tayari kwenye kucheza katika siku hiyo ya Jumapili na nina imani tutafanya vizuri.
Mawili ya mwisho kwa captain.
Eti timu yako ni miongoni ni timu ambayo imeruhusu magoli machache, imeruhusu magoli 5. Unacheza kwenye eneo la ulinzi, lakini wakati mwingine huwa unacheza kwenye eneo la viungo. Mnakutana na Yanga ambayo ni timu ya tatu kwa kufunga magoli mengi, imefunga magoli 34. Unatarajia upinzani utakuwa wa namna gani kwenye eneo letu la ulinzi?
Upinzani utakuwa mkubwa kwa sababu Yanga sio timu ndogo. Kwa hiyo kwa kuwa sisi wote ni wachezaji na mechi dakika 90 ndio zitakazoamua matokeo. Kwa hiyo nina imani hiyo siku ambayo ya Jumapili kila mmoja atapambana kwenye nafasi yake kuhakikisha anapata ushindi.
Swali moja la mwisho.
Kumkosa mchezaji Kopa KAPTAIN SIMBA ambaye alikuwa katika dabi hizi anawaka kwelikweli, pamoja na wachezaji wengine katika eneo la ushambuliaji, labda kuna namna mnashiriki yani experience.
Hapana, kwa sababu tunasikitika kwa sababu tumemkosa ni striker wetu ambaye ni tegemezi na alikuwa anatufungia magoli mengi, ila sio kwamba yeye ndo ameondoka basi wachezaji wengine hamna, kwa sababu kuna mastriker wengine wapo na bado wanaendelea kufunga magoli tena mengi tu. Kwa hiyo tunasikitika kumkosa, lakini hao waliokuwepo nina imani watafanya kazi zao vizuri tu.
Asante, hayo ni ya captain.